Habari ya mjini right now ni Hamisa Mobetto Mobenga, anatendi kweli kweli duniani kote, anapostiwa na peji kubwa zile za gossip duniani kote. Hii ni baada ya siku ya jana kuonekana pamoja na Rick Ross, sio kuonekana tu, lakini pia kuonekana kwenye mapozi tata na makisi juu. Sio kuonekana tu kizembe kizembe, walionekana kwenye moja kati ya kumbi za starehe huko Dubai, lakini pia walikuwa kwenye mapozi tata. Sijui kama mnanielewa vizuri, walikuwa kwenye mapozi tata. Hamisa akaamua kutuachia joto au jua la hapa Dar es Salaam litumalize peke yetu. Ndugu zangu wenye vipara, kazi mnayo. Hamisa akaamua kutuachia joto la daa hili na jua la daa litumalize peke yetu. Yeye katimua zake huyo Dubai, na amekutana huko na Rick Ross, rapa maarufu kutokea huko nchini Marekani. Na siku ya jana ndo hivyo tena, wameonekana pamoja kwenye kumbi ya starehe wakiwa huko nchini Dubai na kupigana mabusu kama yote, makisi kama yote. Baada ya kumaliza, wakazama ndani ya ndinga moja kali kwelikweli aina ya Rolls Royce na kuwapeleka nadhani hotel au sehemu ambayo pengine walikuwa wamefikia kama ni apartment, wanajua wao wenyewe, na kilichoendelea huko mimi sijui, wanajua wao wenyewe. So hiyo ni habari kubwa kwelikweli, na right now huwezi amini inaripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali duniani, lakini pia zile page za gossip mbalimbali duniani kubwa kabisa zile zinaripoti habari hiyo. Hii sio moja kati ya vitu ambavyo vinaitangaza nchi au nikisema hivyo nitakuwa nakosea, right? Sasa baada ya Hamisa kufanya hivyo siku ya leo, naona watu wanamsakama kweli kweli Diamond Platnumz. As you know, Diamond amewahi kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na mahusiano yao yalifanikiwa, tunaweza tukasema hivyo, yalizaa matunda baada ya kupata mtoto mmoja ambaye ni D Dylan. Sasa baada ya Hamisa Mobetto hayo mavideo kusambaa sana mitandaoni, naona watu wanaanza kumsakama Diamond, na naomba ni deal na comments za mashabiki jamani, uone mashabiki wao wana maoni gani. Mimi wanafurahi sana nikiwa nasoma maoni ya waja, cause waja wana maneno kweli kweli. So nawe pia naomba ufurahie hapa. Naomba nikusomee maoni ya waja, then nitasoma maoni ya kwako wewe ambao utaniachia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea right now mitandaoni kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Jamani, huyu sio Rick Ross wa Buza, huyu ni Rick Ross kutokea huko nchini Marekani. Sio fake Rick Ross wala sio nani. Huyu ni Rick Ross ambaye aliimba na Diamond Platnumz ngoma ya Waka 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 Waka. Vipi, Diamond atakuwa amemind au he don't care? Sijajua Diamond atakuwa kwenye hali gani right now, ila tuseme ukweli tu, ex wako ukiona amepata mtu ambaye kidogo ana status kubwa, lazima kidogo lazima tu itakudisappoint hata kama ulikuwa umpendi, right? Lazima tutaona da. Ila kuna watu ambao ni wazungu kama mimi Dosimba, huenda Diamond pia ni mzungu. Pengine even baada ya kumuona Hamisa yuko na Rick Ross anaweza asmind wala aspanic wala asifanye nini. Lakini Diamond siku ya jana alitangaza kwamba kuna jambo anakwenda kulifanya siku ya leo majira fulani hivi ya saa 4. Alafu Hamisa ndio hivyo tena kachafua hali ya hewa. I don't know nini hasa kitaendelea au kitatokea, tusubirie tuone mambo yatakuwaje kwaje. Naomba nisome maoni ya waja baada ya Hamisa kufanya hilo tukio siku ya leo. Tuanze na Baba Levo, alisema da, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa K9 huyu, anasema kwamba ninachoona ni Wamarekani wameamua kumaliza madada zetu na kuhamishia kwao. Watatu huyu anaondoka. Mchomvu Adam anasema kwamba chi ofisa kama kaja hivi soon tunashinda naye kidimbwi. Anaitwa Divana anasema kwamba Hamisa akawapita mademu wote wa Bongo kwa akili, wanajifanya wanajua, wengine wamebakiwa na Kiingereza tu. Ui. Anaitwa The Iron Lady anasema kwamba what a Thanksgiving. Anaitwa Divana 222 anasema kwamba Hamisa ana mapenzi, yeye ni pesa tu na kutangaza jina lake Ulaya. Ana akili sana huyu dada. Anaitwa Domokai anasema kwamba ninavyomjua huyu dada faster tu atamzalia mtoto. Hamisa huwa apendagi kuchezea fursa kabisa. So nadai kwamba Hamisa faster atamzalia mtoto Rick Ross. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mimi nikajua ni Roma jamani, kwamba Rick Ross anafanana na Roma jamani. Anaitwa Rogers 9 anasema kwamba nyie, ujue mimi nilijua tu kwa zile comments za Mnyakyusa Rick Ross kwa mtoto Mobetto lazima tu amesha Google. Anaitwa Emmanuel Ezekiel anasema kwamba wacha niamke nikatafute hela, kuna watu wana Tafuta pesa kijana, tafuta pesa. Wadada wazuri wote wanananiliu na wenye pesa. So kama una pesa kazi unayo. Anaitwa Adam Kim anasema kwamba nchi ngumu sana hii, kila mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba. Anaitwa nani huyu? Fadhila Kichele anasema kwamba yani nasubiri captions za kesho sasa. Baba Dylan sijui atatoa nyimbo au atasubiri kwanza, maana mama mwenye marekroze yake kaachia naniliu. So huyo alimwataka moja kwa moja Diamond Platnumz. Anaitwa Abu nani huyo anasema kwamba alafu nakuta kizungu wa kipandi yatamkuta ya Lukamba bakie Igarago. Anaitwa nani huyo anasema kwamba nyie tuwakilishe vyema dada. Anaitwa Karata Jacob anasema kwamba Hamisa katupiga na kitu kizito kichwani da. Anaitwa nani huyo anasema kwamba rais wetu katuongezea uhai wa kuishi duniani, Hamisa naye kaja na jambo lake. Anaitwa Desanani huyo anasema kwamba Mobetto kaupiga mwingi sana. Tumeelewa kinachomleta Rick Ross Tanzania ni nini. Anakuja kwa ajili ya Hamisa Mobetto, right? Anaitwa nani huyo anasema kwamba Diamond Platnumz kazi anayo. Anaitwa Sisha nani huyo anasema kwamba hilo jamaa lina aliandika vitu ambavyo sidhani kama ni sahihi kuvisoma hapa. Kweli kimeumana. Hamisa mambo sio mambo. Hamisa Mobetto kajua kutupiga na kitu kizito kichwani. By the way, wewe maoni kwa upande wako yakoje? Ila kwa upande wa Diamond sidhani kama Diamond atakuwa anaumia kivile, cause hakuwahi kuweka hadharani kipindi ambacho alikuwa na date na Hamisa, so huenda alikuwa hampendi kivile, cause mapenzi pia unajua, I mean upendo waga una level. Kuna level ukifikia basi mtu hawezi tena kukuweka private na lazima tu atakuexpose mbele ya watu. Lakini pia inawezekana Diamond still alikuwa na naniliu na Hamisa Mobetto, inawezekana, right? Cause Hamisa ni mwanamke fulani mzuri kweli kweli. Mimi binafsi niliwahi kukutana na Hamisa, niliwahi kubahatika kumuona Hamisa akiwa hajapaka makeup, ni mzuri kweli kweli. Hamisa ni mzuri wa sura, Hamisa ni mzuri wa umbo, asikudanganye mtu tu. Hamisa ni mzuri jamani. Rick Ross baada ya kumuona akapagawa, na na imani kabisa amemuona kwa mara ya kwanza live face to face huko Dubai. Walikuwa wanawasiliana pengine kwa video call, wakitamkiana I love you babe, I love you nini, lakini kwa mara ya kwanza inaonekana dhahiri kabisa kwamba wameonana live wakiwa huko Dubai. Lakini Rick Ross amewahi kuripotiwa kwamba ni mtu ambaye amekuwa akibadilisha badilisha hivi vibinti. Sasa sijui kama kwa dada yetu atatulia au mwendo ni ule ule kuwabadilisha. Kama atatulia na Hamisa Mobetto basi atulie ale mema ya nchi, right? Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako, ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako kuhusiana na hili huba jipya la Hamisa pamoja na Rick Ross. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.